Tulinde Tanzania.
Walifanya kazi babu zetu zamani, wakaujenga msingi ulioishika amani.
Walijitoa kwa ajili ya sisi watoto wao, na sisi tuulinde kwa ajili ya wajukuu zao.
Walifanya kazi babu zetu wa zamani, wakaujenga msingi ulioshika amani.
Ili mimi nawe tuwe wa Tanzania, basi umoja uzalendo zingatia, tusisikize maneno kuambiwa kuambiwa.
Tushirikiane, tusibaguane, sisi ni wamoja.
Kudumu nina hakika ni juu yetu.
Wachache wanaotuzingua hutumia siasa kutusumbua, tusiache kuwakumbusha umuhimu wa Tanzania.
Mimi ni sehemu ya moja wetu, kudumu na hakika ni juu yetu yetu.
Wachache wanotuzingua kutumia siasa kutusumbua, tusiwache kuwakumbusha umuhimu wa Tanzania.
Lugha moja, kabila 120. Hii ni hoja, utu, utamaduni na kujiamini.
Hekima, busara, bahari ya chumvi inahitajika kulinda muungano. Yeah. Sisi wamoja, we keep it true. Yeah. Familia moja, we keep it true.
Yeah. Sini baba moja mama mbali mbali. Yeah. Hivyo ni damu moja, shetani kaa mbali. Yeah. Bendera moja la rangi mbali mbali. Yeah. Shetani kaa mbali. Yeah. Shetani kaa mbali. Yeah.
Asante Karume baba na Nyerere kwa amani.
Muungano tunajivunia wa bara na visiwani. Tembea kifua mbele, amani kiwa kwenye kilele.
Tunatembea kifua mbele, amani ikiwa kwenye kilele.
Amani na upendo ndo urithi tulioachiwa, hata bibi babu walishatuambia kwamba sisi ni ndugu, inatubidi kupendana, si kutengana, ni kosa kubaguana.
Bado nataka Tanzania ndo nchi yangu nayoijua, sijui tafrani sijui ghasia, naona shida mnanzingua. Nchi moja toka nazaliwa, toka nazelewa, zinanishangaza akili zako unapokusudia kuigawa.
Hakuna wa kulaumu ikiharibika.
Muungano Tanzania.
Sisi wote kwa pamoja tukiwajibika.
Rhymes Magic Attraction. Nadhuru kwenye kaburi la babu yendo analia, nyeusi itakuwa nyekundu, bendera ya Tanzania. Wasisi wakitoa machozi, umekufuru dunia. Oh my God, hivi mnafata wosia walotuachia?
Ndugu viongozi, naomba tuchukue nafasi zetu. Naomba tusimame. Asante, tunaweza kuketi.
Naomba tusimame kumpokea Mheshimiwa Rais. Naweza kuketi. Karibu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Musa Azzan Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Jaji Cyprian Mkeha, Mwakilishi wa Jaji Mkuu. Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri wa Fedha. Mheshimiwa Saada Mkuya, Waziri wa Fedha na Mipango, Afisi ya Rais Zanzibar. Waheshimiwa mawaziri pamoja na naibu mawaziri mliopo, Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Zena Ahmed Said, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Balozi Ombeni Sefue, Mwenyekiti pamoja na wajumbe wa tume, waheshimiwa makatibu wakuu na manaibu wa katibu wakuu mliopo, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mwakilishi wa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Dr. Mwinyi Talib Haji, Mwanasheria Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wawakilishi wafanya biashara, wawakilishi wa machinga, ndugu viongozi wa dini, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, karibuni Ikulu ya Dar es Salaam. Ikiwa leo ni tarehe 4 Oktoba, karibuni kwenye uzinduzi wa Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi kuanzia sasa. Kutuanzia ratiba yetu, Mheshimiwa Rais, kwa idhini yako, naomba uturuhusu tumkaribishe Katibu Mkuu Kiongozi kuweza kusema maneno machache. Karibu sana Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Musa Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mawaziri wote mliopo mkiongozwa na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha, Mhandisi Zena Saidi, Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa dini, makatibu wakuu na viongozi wote mliopo, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, ninaomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana leo kwa ajili ya shughuli hii muhimu ya kuzindua rasmi tume itakayofanya tathmini ya mfumo wa kodi nchini. Pili, ninaomba nikushukuru sana we mwenyewe kwa kutenga muda kwa ajili ya shughuli hii. Mheshimiwa Rais, utakumbuka katika mkutano wa 15 wa Baraza la Taifa la Biashara TNBC uliofanyika tarehe 29 Julai mwaka huu, pamoja na mambo mengine, ulieleza nia yako ya kuunda tume ili kufanya tathmini ya kina ya mfumo wa kodi nchini kwa lengo la kufanya maboresho ili kuondoa kero za walipa kodi, kuongeza wigo wa walipa kodi na hatimaye kuongeza uwiano wa kodi na pato la taifa, yani tax to GDP ratio. Na katika kutimiza azma yako hiyo, tarehe 31 Mwezi Julai mwaka huu ulifanya uteuzi wa wajumbe wa tume na leo tumekutana hapa kwa ajili ya uzinduzi wa tume hiyo rasmi. Jukumu la msingi la tume hii ni kufanya tathmini ya mfumo wa kodi na tozo nyingine na kutoa mapendekezo ya jinsi ya kuboresha ili kuondoa malalamiko kuhusu mfumo wa kodi na tozo na kuboresha mazingira ya biashara ili kuvutia mitaji na uwekezaji nchini. Mheshimiwa Rais, tume uliounda ina wajumbe 9. Ninaomba niwatambulishe kwako mmoja mmoja na kwa maelezo mafupi kidogo. Wa kwanza ni Balozi Ombeni Sefue, pamoja na kazi nyingine alizowahi kufanya serikalini, yeye ni katibu mkuu kiongozi mstaafu na ndiye atakayekuwa mwenyekiti wa tume. Wa pili ni Profesa Florence Luoga, yeye ni profesa wa sheria na mtaalamu wa sheria za kodi. Amewahi pia kuwa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania na mwenyekiti wa TRA, miongoni mwa kazi nyingi ambazo amewahi kuzifanya. Watatu ni Balozi Maimuna Tarishi. Yeye amekuwa kiongozi mwandamizi serikalini kwa muda mrefu hadi alipostaafu hivi karibuni. Baadhi ya nafasi alizowahi kutumikia ni pamoja na kuwa katibu mkuu katika wizara mbalimbali. Mheshimiwa Rais, Balozi Tarishi ni one of the longest serving PSs katika nchi. Pia ametumikia katika wizara mbalimbali ambazo zinahusika na maduhuli ikiwemo maliasili na utalii, TAMISEMI, lakini pia alianza chini kabisa akiwa mkurugenzi wa halmashauri ya NIDEDI na mwisho kabisa alimaliza akiwa balozi wa Tanzania Geneva. Wanne ni Balozi Mwanaidi Sinar Majar. Yeye ni mmoja wa wanasheria mashuhuri nchini waliopo katika sekta binafsi. Pia amewahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Uingereza. Tano ni Bwana Leonard Msusa. Yeye kitaaluma ni mhasibu na mtaalamu wa masuala ya uongozi. Amewahi kuwa kiongozi mkuu, yani country leader, wa taasisi mashuhuri ya ushauri wa masuala ya kodi na hesabu PricewaterhouseCoopers, wanasema one of the big four katika dunia, akiwa amefanya kazi hiyo na taasisi hiyo tangu mwaka 1978 akianzia kazi yake nchini Uingereza. Wa sita ni Profesa Musa Assad. Yeye ni profesa na mtaalamu mbobezi katika masuala ya uhasibu, fedha na kodi. Amefanya kazi kwa miaka mingi kama mwanataaluma katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na baadaye Chuo Kikuu cha Kiislamu cha Morogoro ambako yuko hadi sasa. Pia amewahi kuwa mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali. Wa saba ni Bwana David Tarimo. Yeye ni mtaalamu wa masuala ya kodi na amestaafu hivi karibuni akiwa kiongozi mwandamizi, yani senior partner, anayesimamia idara ya ushauri wa masuala ya kodi katika taasisi ya kimataifa ya PricewaterhouseCoopers ambako amefanya kazi kwa zaidi ya miaka 30 akianzia kazi naye nchini Uingereza. Wa nane ni CPA Abubakari Mohamed Abubakari. Yeye ni mtaalamu wa masuala ya uhasibu na kodi na ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA, miongoni mwa kazi nyingine ambazo anazifanya. Na wa mwisho katika wajumbe wa tume ni Bwana Rished Bade. Yeye ni kamishna wa fedha za nje, Wizara ya Fedha, na amewahi kuwa kamishna mkuu wa TRA, ikiwa ni miongoni mwa majukumu aliyowahi kutekeleza serikalini, lakini naye ni mtaalamu wa masuala ya fedha na kodi. Mheshimiwa Rais, tume hii itasaidiwa na secretariat itakayoongozwa na Bi Joharia Mwenda kutoka Ofisi ya Rais Ikulu katika secretariat ya Baraza la Mawaziri. Bi Mwenda pia atakuwa ndiye katibu wa tume, na wajumbe wengine wa secretariat ni wafuatao. Tutakuwa na Profesa Jehovahnes Aikael, yeye ni mchumi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tutakuwa na Dr. Jamal Msami, yeye anatoka taasisi ya Repoa.
Tutakuwa na Dr. Remidius Ruhinduka anatoka Wizara ya Fedha. Tutakuwa na Bwana Haji Ali Haji, ni kamishna wa sera za kodi na fedha, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Tutakuwa na Bwana Andrew Tarimo kutoka Ofisi ya Rais Ikulu na Bwana Tumaini Masinsi kutoka Ofisi ya Rais Ikulu. Mheshimiwa Rais, tayari nimefanya kikao na wajumbe wa tume na tukapitia adidu za rejea. Wamenihakikishia kuwa wameelewa vizuri jukumu lililoko mbele yao na kwamba wapo tayari kulitekeleza kwa ufanisi. Baadhi ya mambo ambayo tume itayafanya wakati wa utekelezaji wa majukumu yao ni pamoja na kuzungumza na wadau wote muhimu, kufanya vikao na mikutano na makundi mbalimbali ya wananchi, kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwa wananchi kwa njia mbalimbali ikiwemo barua, barua pepe na hata ujumbe wa simu, pamoja na kupitia mifumo ya taasisi zinazokusanya kodi na maduhuli mbalimbali kwa lengo la kubainisha changamoto. Mheshimiwa Rais, tume imepangiwa kukamilisha kazi yake ndani ya miezi 6 na ofisi yangu itafanya kazi kwa karibu na tume ili kuiwezesha kutekeleza jukumu lake kwa ufanisi. Mheshimiwa Rais, baada ya kutoa maelezo haya mafupi, ninaomba sasa kwa heshima nikukaribishe ili uweze kuzungumza na wajumbe wa tume pamoja na hadhara hii na wananchi wote wanaofuatilia tukio hili, na kisha kuizindua rasmi Tume ya Rais ya kufanya tathmini ya mfumo wa kodi nchini. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Tukae. Nakushukuru Katibu Mkuu Kiongozi. Ndugu zangu, mtanisamehe, sauti yangu ililiwa kule Ruvuma, kwa hiyo itakavyotoka ndio hivyo hivyo. Nitambue uwepo wa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Pole na safari, karibu nyumbani na hongera na kazi kubwa uliofanya. Lakini pia nitambue uwepo wa Naibu Spika wa Bunge kaka yetu Mussa Azzan Zungu. Tambue uwepo wa mwakilishi wa Mwanasheria Mkuu wa Serikali au Mwanasheria Mkuu, mwakilishi wa Jaji Mkuu wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, na pacha wako Engineer Zena Ahmed Said, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa mwakilishi wa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, makatibu wakuu mliopo pamoja nasi, Balozi Ombeni Sefue, Katibu Mkuu Kiongozi mstaafu na mwenyekiti wa Tume ya Rais ya Kutathmini Mifumo ya Kodi, wajumbe wa Secretariat, wajumbe wa tume na wajumbe wa Secretariat, viongozi wa dini mliopo nasi, wawakilishi wa wafanyabiashara, viongozi wa vyama vya siasa, naona kikofia cha kijani kule, mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam wa Chama cha Mapinduzi, lakini na viongozi wengine wa vyama vya siasa mliopo nasi, ndugu zetu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa naomba mniruhusu nami nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu tuwezesha kujumuika leo hapa kwa ajili ya kazi hii maalum ya kuzindua Tume ya Rais kufanya tathmini ya mifumo ya kodi. Aidha, nitumie nafasi hii kumshukuru Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, kwa utaratibu mzuri uliowezesha maandalizi yote kwa ajili ya tume hii kuanza kutekeleza majukumu yake. Katibu Mkuu Kiongozi, asante sana. Nawashukuru wajumbe wa tume wakiongozwa na mwenyekiti Balozi Ombeni Sefue kwa kukubali uteuzi na kufanya kazi hii nzito na muhimu yenye manufaa makubwa kwa taifa letu. Nanyi pia asanteni sana.
Na poleni kwa sababu tutawaingiza kwenye mchaka mchaka. Mmemsikia Katibu Mkuu Kiongozi kasema kwanza tunawapa miezi 6, najua kazi sio rahisi. Tunawapa miezi 6, halafu baada ya kufanya presentation ya kwanza tutaona huko mbele tunakwendaje. Na nadhani pia mmeshapatiwa hadidu za rejea ambazo zitakuwa mwongozo wenu kwenye jukumu hili mlilopewa. Nitumie fursa hii kuzungumzia masuala machache kabla hamjaanza kazi yenu rasmi. Nitagusia hatua zilizochukuliwa na serikali katika kuimarisha ukusanyaji wa kodi, changamoto na mrejesho kutoka kwa wadau kuhusu masuala ya kodi na mantiki ya kuundwa kwa tume hii. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, serikali inalenga kujenga uchumi jumuishi unaokua kwa kasi na unaoimarisha ustawi wa watu kwa kuboresha huduma za jamii na kupunguza umaskini wa kipato kwa mtu mmoja mmoja. Huko ndo tunakoelekea. Sasa mambo yanayotakiwa kufanywa ili kufikia hatua hii, kwanza ni amani na utulivu kwenye nchi, ambapo sisi Tanzania alhamdulillah tunao na tunajaribu sana kuhakikisha nchi yetu inabaki na amani na utulivu. Wakuu wa vyombo wako hapa, kazi ni hiyo, na tunawashukuru mmeweza kufanya hiyo kazi, na ni imani yetu mtaendelea kufanya hiyo kazi. Lakini la pili ni swala zima la mifumo ya haki inayoeleweka. Kwenye swala la mifumo ya haki inayoeleweka, tuliunda tume ya kuangalia haki jinai ambayo na yenyewe imefanya study nchi nzima, vyombo vyote vya haki jinai, na wametoa mapendekezo yao ambayo kwa kiasi kikubwa mahakama wametekeleza vizuri sana, wako kwenye 70% ya utekelezaji. Lakini vyombo vingine navyo, jeshi la polisi, kwa DPP na kwengine, nao wanaendelea kutekeleza. Jambo la tatu linalofanya nchi itoke hatua moja kwenda nyingine ni mifumo mizuri ya kodi. Kodi ilipwe kwa urahisi, kwa kiwango cha juu, yani mfanyabiashara alipe mwenyewe kwa kiwango cha juu bila misukumano, ili nchi ikusanye na iweze kuendelea. Sasa kusanyiko wetu leo hapa ni kuliangazia suala hili la kodi. Na kama mnavyojua kwamba jambo ambalo ni gumu sana kueleweka duniani ni hili la kodi. Kodi ni suala gumu na hakuna anayelipenda, hasa kodi inayotokana na mapato yako. Nawasikia wafanyakazi kila siku, tupunguziwe kodi kubwa, wo. Lakini wafanyabiashara na wenyewe malalamiko, wengine malalamiko. Kwa hiyo jambo la kodi halijawahi kuwa rahisi. Kwa kufuatia mashauriano na wadau mbalimbali, serikali imeendelea kulifanyia kazi suala la kodi nchini. Pamoja na mambo mengine ambayo tumefanya, tumeimarisha mifumo ya ukusanyaji mapato na kuijengea uwezo TRA au Mamlaka ya Mapato Tanzania, na kuimarisha mazingira ya kufanyia biashara nchini, ikiwemo kwa kufuta baadhi ya tozo na kuimarisha utendaji kwenye idara za serikali, wakala na taasisi mbalimbali za serikali. Jitihada hizo zimeendelea kuleta matokeo chanya, ambapo makusanyo ya kikodi yameongezeka kutoka wastani wa shilingi bilioni 850 kwa mwezi mwaka 2015 hadi wastani wa bilioni 2 kwa mwezi mwaka 2022/23. Aidha, kwa takwimu za makusanyo ya mwezi uliopita Septemba, nchi yetu imeweza kukusanya shilingi trilioni 3 na mabilioni kadhaa. Kwa hiyo tunasogea, lakini hata hivyo bado kuna kazi ya kufanywa. Kama alivyosema jaji mmoja wa Marekani anaitwa Arthur Vanderbilt, anasema kodi ndiyo damu ya serikali. Bila kodi serikali haiwezi kufanya kitu. Kwa hiyo kodi ndiyo damu ya serikali, na hakuna mlipa kodi, mtu anayefanya biashara, mtu anayefanya kazi, mtu anayepata mapato aachiwe asilipe kodi ya nchi. Labda nikusomeeni alivyoandika.
Kwamba taxes are the lifeblood of government and no taxpayer should be permitted to escape the payment of his just share of the burden of contribution thereto. Sasa ile just share tume hii itakwenda kututafutia. Je, viwango tunavyotoza ni halisi, vikubwa, vidogo? Just share ya kila mmoja wetu, tume hii iende ikatutafutie. Pamoja na jitihada hizo na matokeo hayo tuliyoyapata, ninaamini hili ni eneo ambalo linaweza kusimamiwa vizuri zaidi na kuleta mchango mkubwa zaidi tukizingatia kasi ya ukuaji wa uchumi wetu. Uchumi wetu unakuwa sana, lakini hareflect tunachokikusanya. Tunakusanya kidogo sana, kingi kinaingia mifukoni kwa watu bure bure tu. Shughuli za kiuchumi zinazoendelea nchini na idadi ya watu haireflect kukua kwa uchumi, shughuli mbalimbali za kiuchumi na idadi ya watu wetu haireflect mapato tunayoyapata. Kwa mfano, wigo wa vyanzo vya ndani vya kodi na visivyo vya kodi upo chini ya lengo tulilojiwekea. Miongoni mwa viashiria vya utulivu wa uchumi jumla vilivyoainishwa kwenye mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano mwaka 21, 22, 25, 26 ni kuongezeka kwa pato au mapato ya kodi hadi kufikia asilimia 14.4 ya pato la taifa na ifikapo mwaka 26, kiwango ambacho kitatuwezesha kujitegemea au kujitegemea zaidi kwenye ufadhili wa miradi yetu ya maendeleo. Hata hivyo, kwa mujibu wa mamlaka ya mapato, mwaka 2023-24 mapato ya kodi yamefikia takriban asilimia 12 ya pato la taifa. Kwa bado tuko chini. Hivyo bado tuna kazi ya kufanya. Bado tuna kazi ya kufanya. Sasa ukiangalia changamoto tulizo nazo, kwa nini malalamiko kwenye kodi? Kama nilivyosema, kodi ni jambo gumu sana na si rahisi kukubalika. Ni ukweli kwamba kwa nyakati tofauti na kwenye vikao mbalimbali na wananchi na wadau wa sekta binafsi, bado kumekuwa na malalamiko yanayogusa mfumo wa kodi kwa ujumla. Malalamiko haya kuhusu masuala ya kodi tunaweza kuyagawa katika makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza ni changamoto zilizopo kwa upande wa ulipaji wa kodi. Ulipaji wa kodi. Na pili ni changamoto zinazohusu ukusanyaji wa kodi yenyewe. Na walalamikaji nao ni makundi mawili pia, wanawake na wanaume. Hiyo ni kusema kwamba watu wote wanalalamikia kodi. Baadhi ya wafanyabiashara wanalalamikia kodi, wanalalamikia wingi wa kodi na tozo, lakini pia viwango vya kodi kutokuwa rafiki. Na hii ni kawaida. Unajua mtu ana hiari kwenda kulipa fine bila kulazimishwa mwenyewe. Kwa sababu gani? Fine ni kodi inayotokana na kufanya kosa. Kwa mtu akishafanya kosa, akihukumiwa faini yako kiasi gani, ili asiende jela, mbio mbio anakwenda kulipa kodi. Lakini kodi hii tunayozungumza hapa ni faini inayotokana na kufanya kitu kizuri. Umefanya kitu kizuri, umefanya biashara, umepata faida, una kazi yako imekutilia mapato, tunakutoza faini, ndio hiyo kodi yenyewe. Sasa mtu anaona nimefanya biashara, nimepata pesa yangu, kisha nikailipe, nikaipe serikali bure. Lakini anasahau service inayotolewa na serikali kwake na mazingira iliyomjengea kuweza kufanya hiyo kazi na kupata faida. Kwa hiyo ni maumbile ya wanadamu kuona kwamba kulipa kodi ni adhabu. Kumbe kulipa faini ndio adhabu na watu wanakwenda haraka. Lakini kulipa kodi ni haki yake, lakini mtu anakimbia kulipa kodi. Kwa tuna tatizo ndani ya nchi. Wafanyabiashara wanaamini hali hii inachangia kutengeneza mianya ya rushwa.
Suala la mifumo ya kielektroniki ya taasisi za serikali zinazotoa vibali, leseni na huduma nyinginezo kutosomana ni jambo jingine linalolalamikiwa. Kwa hiyo mamlaka au malalamiko mengine yanayohusu mchakato mrefu, kupoteza muda na gharama za ulipaji kodi, yani inconvenient tax compliance procedures, lakini pia kutozingatia weledi wakati wa kukusanya kodi, mfano matumizi ya nguvu, lugha zisizo na staha na ubabe kwa baadhi ya watumishi wa serikali. Haya nayo yanalalamikiwa. Na baadhi ya biashara kutozwa kodi au tozo zinazoshabihiana na taasisi zaidi ya moja. Kwa hiyo hapa napo kuna mashaka mashaka ambayo inatakiwa yakatizamwe. Aliandika mchekeshaji mmoja wa vikatuni kwenye gazeti la vichekesho kule Marekani. Yeye anasema it takes more brain and effort to make up the income tax form. Kujaza ile fomu ya mapato inachukua akili zaidi na muda than it does to make the income. Yaani kutengeneza pato lako ni rahisi zaidi kuliko kujaza ile tax, ni wanaita ni tax return, form ya tax return inamchukua muda na akili zaidi kuliko yeye kutengeneza pesa yake. Kwa lazima tuhakikishe mifumo yetu inakuwa rafiki katika ujazaji wa fomu, au kama ni kujaza online au nini, lazima tuhakikishe mifumo inakuwa rahisi. Sasa kwa upande wa changamoto za ukusanyaji, mrejesho tunaopata unaonesha malalamiko kuhusu uwepo wa mianya ya ukwepaji kodi, baadhi ya watumishi wa serikali kutokuwa waadilifu na utaratibu usioridhisha katika utoaji misamaha ya kodi kwa wawekezaji. Na hapa kuna malalamiko makubwa sana. Ni dhahiri pia kuwa kuna idadi kubwa ya sekta isiyo rasmi ambayo inakadiriwa kuwa zaidi ya 60% ya uchumi, na hali hiyo inachangiwa na mfumo wa kodi kutovutia urasimishaji wa biashara na kutozingatia uleaji wa biashara zinazoanza, yani startups. Hapa napo pana tatizo. Tulipofanya review ya vision inayoishia 2025 mwakani, tumekuta kwamba kwenye pato la taifa hatukufikia target. Hatukufikia target. Na hatukufikia target kwa sababu mapato yote ambayo yako kwenye informal sector hayakuingia rekodi zake kwenye evaluation ya vision ile ambayo tumeifanyia tathmini. Ingekuwa tumeaccommodate, tuna data za informal sector, bila shaka kama hatukufika tungekuwa karibu sana. Lakini kwa sababu data hazipo, hii informal sector haimo kwenye mfumo wa uchumi, haimo kwenye mfumo wa kodi, ingawa ni kubwa sana Tanzania. Kwa hiyo tunapata performance inashuka. Lakini nadhani tutakwenda kuliangalia jinsi ya kuaccommodate hawa ndani ya huo mfumo kwenye just ile taxation. Nilikuwa Ruvuma katika malalamiko, mama mmoja kwenye mkutano, mama lishe, analalamikia mambo mawili: mikopo ya 10% ya halmashauri. Anasema tunaenda kwenye mikopo, unakwenda kwa mtu unakopa 10,000 asubuhi, unakwenda unaifanyia biashara, jioni ukarudishe. Hapo hapo TRA wanakusubiri. Nikasema TRA kwa mama lishe anafanya nini? Sasa hapo unaona kwamba sijui anatozwa na nani, kama halmashauri au nani, yeye anachojua ni TRA. Kwa hiyo haya nayo ya kwenda kuiangalia. Elimu kwa walipa kodi wetu. Je, wanajua? Wanajua wanamlipa nani? Wanajua kiwango chao cha kulipa? Nadhani wale wa mama kama sasa hivi anatozwa na analipa, huko mbele atakuwa tayari pia kulipa kama atajua analipa nini na anamlipa nani. Lakini wao wanachojua anayechukua pesa ni TRA. Lakini pia Nilizungumzia kwamba kwa idadi yetu ya watu wanaolipa kodi halisi ni watu wachache, ni watu kama milioni 2 kati ya watu 65 milioni. Sasa ukitoa watoto na wengine ambao hawapaswi kukatwa kodi, hatupungui labda 37 milioni ambao tunaweza tukalipa kodi. Lakini wanaolipa kodi ni milioni 2 tu. Ni milioni 2 tu. Sasa hii ni ndogo, ni ndogo sana. Ina maana watu kidogo wanalipa for opportunities ya kuwajenga watu wengi. Hatuwezi kufika. Hatuwezi kufika. Lazima wote tu contribute kwa kila mtu kwa kiasi chake ili tuweze kufanya mengi. Changamoto nyingine ni idadi ndogo ya walipa, hii ambayo ndo nimeizungumza, idadi ndogo ya walipa kodi kama nilivyosema. Sasa kuhusu tume, ni kwa muktadha huo nilioueleza na kwa kuzingatia mrejesho na maoni mbalimbali ya wananchi, wadau wa sekta binafsi na wawekezaji wengine, niliamua kuunda tume hii ili tusaidie kufanya tathmini ya mfumo mzima wa kodi kwa upana wake. Lengo la kuimarisha zaidi mfumo huo na kuimarisha zaidi mazingira ya biashara na uwekezaji. Aidha, tunalenga kurahisisha usimamizi wa ukusanyaji wa kodi nchini. Kama mlivyoona, tume hii imejaa wabobezi. Naomba wasimame tena tuwaone. Ni wabobezi watupu na wamesemwa hapa, huyu alikuwa huku, huyu alikuwa huku, alikuwa huku. Karibuni, kaeni. Na kwenye tume hii hamna wageni. Hamna wageni kwa sababu tunataka practical solutions. Mgeni akitoka nje atakuja na theories zake za kwenye kodi. Lakini hawa wote wenyeji wameshapitia maeneo yote hayo, watakuja na practical solutions. Lakini pia taangalia pande zote, walipaji kodi na wale wengine na serikali. Kwa hiyo tunategemea makubwa kutoka kwenu. Ndugu wananchi, kama ambavyo nimekuwa nikiwafahamisha, viashiria vyote vinaonekana uchumi wetu unakuwa, vyote, tena kwa kasi, si polepole. Ukienda kwenye grafi ya ukuaji wa uchumi kwa nchi za Afrika, Tanzania tuko pazuri sana. Tunakuwa tena kwa kasi, lakini ukuaji hau reflect mapato tunayoyapata. Sasa mahitaji ya huduma za jamii na miundombinu nayo pia vinaongezeka. Hata hivyo, pamoja na ukuaji wa uchumi, asilimia 60 ya uchumi wetu bado uko kwenye sekta isiyo rasmi. Katika dhamira yetu ya kujenga uchumi jumuishi, ni dhahiri kwamba ni lazima vyanzo vya mapato vya kuwezesha serikali kutekeleza majukumu yake viimarishwe, viwe vya uhakika na vinavyotabirika. Ndio kilio cha wafanyabiashara, vya uhakika na vinavyotabirika. Kwa maoni yangu, ninaamini ni maoni na ninaamini ni maoni ya walio wengi, kwa chanzo cha kodi za ndani ni miongoni mwa vyanzo vya uhakika zaidi. Hivyo basi tumeunda tume hii ili tusaidie kutathmini, kuchambua na kutoa mapendekezo ya kuimarisha mfumo mzima wa kodi kuendana na mabadiliko yetu ya kiuchumi na kijamii tuendelea nayo, ikiwemo matumizi ya teknolojia. Kwenye matumizi ya teknolojia, mnanisikia nikipiga kelele mifumo kusomana, mifumo kusomana. Inasomana lakini kwa kiwango cha chini sana. Watu wanakwenda polepole sana katika kusomana. Kwa hiyo huko nako mtakwenda kuangalia na mtuambie tatizo liko wapi. Waheshimiwa wajumbe wote wa tume walioteuliwa wana uzoefu wa kutosha katika utumishi wa serikali, uendeshaji wa sekta binafsi, ni wabobezi katika eneo la kodi. Aidha, tumewapa secretariat makini kama ilivyotambulishwa hapa, ambayo naamini itawasaidia sana. Na wenyewe walileta vigezo secretariat ya aina gani wanaitaka, na ndio tulioitengeneza, kwa tunaamini itawasaidia. Hivyo ni matumaini yangu kwa kazi hii wataifanya kwa weledi wa hali ya juu, kwa uzalendo usiotuliwa shaka na kwa kuifikiria kesho njema ya watoto wa nchi hii.
Kwa hiyo ndugu zangu na ndugu wajumbe, hasa ndugu wajumbe, nendeni mkayaangalie masuala yaliyoko kwenye hadidu za rejea na mengine yote mtakayoona yatatusaidia kuboresha hali tulionayo kwa kuzingatia uzoefu. Jambo kubwa na la msingi kwetu ni kwamba tunataka kujenga mfumo wa kodi unaotenda haki, ambapo kila anayestahili kulipa kodi alipe kodi stahiki na kodi zote zitozwe kwa mujibu wa sheria. Pia tunataka mfumo wa kodi unaochochea ukuaji wa uchumi wa viwanda na utakaochangia ujenzi wa uchumi jumuishi na unaoiwezesha serikali kutimiza malengo yake ya kuleta ustawi kwa wananchi. Kwa kuwa mwenyekiti wa tume pia ni mjumbe wa tume ya mipango, Balozi Sefue, ni imani yangu kuwa tathmini na mapendekezo ya tume kuhusu mfumo wa kodi yatatuwezesha kuimarisha sekta zote za serikali na yatatuongoza sio tu kwenye usimamizi wa kodi bali hadi kwenye uwekaji wa mipango ya kodi tunapoandika vision ile nyingine. Hii ripoti itakwenda kutuongoza huko ili tuwe na mfumo wa kodi unaoendana na malengo ya maendeleo ya taifa. Nikihitimisha, ndugu zangu, nilisema kuwa mwezi Septemba tumefanikiwa kukusanya mapato ya shilingi trilioni 3. Na hii inanikumbusha kitu. Nilipokuwa makamu wa rais, nadhani mwaka 2017, kuna balozi kutoka nchi moja ya Europe alikuwa anamaliza muda wake, akaja kuniaga. Na kipindi kile ndio rafiki zetu wameondosha mradi wa MCC Tanzania. So katika kuniaga tumezungumza, akawa na masuala mengi. Akanambia, now that MCC imefutwa, mtafanyaje? Hata bila kufikiri nikamwambia tutakusanya fedha za ndani, tutasimama wenyewe. Akaniambia, unafikiri mtakusanya mpaka ngapi? Wakati ule nadhani tulikuwa kwenye 1 point trillion. Kaambia tutakusanya mpaka trilioni 2. Lakini leo nafurahi kwamba tumefika trilioni 3. Hakuamini nilichomwambia, lakini akisoma leo hata kama ameondoka, na hii trilioni 3 ni kwa mwezi. Na mwezi wa Septemba kawaida, mwezi wa Disemba ndio watu wengi wanakwenda kulipa kodi, kunakuwa na kiwango kikubwa. Septemba ni makusanyo ya kawaida tu. Sasa kama Septemba tumefika 3, kwa effort hii hii, bila nguvu, bila maneno. Kamishna wa TRA yuko hapa? Yuko. Mdogo sana ndugu yangu, angekuweka huku mbele nikuone. Asante sana. Sasa hii katika mwezi ambao sikusikia malalamiko ni huu wa 9. Hakukuwa na malalamiko, hakukuwa na misukumano. Evaluations zilifanywa na nini na nini, watu wakalipa. Lakini wale malwatan waliozoea kupitisha mizigo bila kulipa walilipa mwezi huu. Na ndio maana tumefikia hapa. Na lengo, na kama nilivyosema kule nyuma, kila anayepaswa kulipa kodi alipe kodi stahiki. Hakuna ambaye yuko juu ya sheria ya kodi. Na kama mtu anapata msamaha wa kodi, kuna njia za kupita, basi asamehewe. Lakini sio unashusha mzigo alafu wewe alwatan usilipe kodi, haiwezekani. Kwa hiyo mwezi huu tumefikia hapo. Ni matumaini yangu kwamba tutakwenda ku excel kwenye makusanyo wote tukiwa compliant. Sasa ni wasihi tuendelee na moyo huu wa kizalendo kwa nchi yetu. Kila tunapofanya ununuzi tudai risiti, na kila tunapofanya mauzo tutoe risiti. Na hapa ndio kwenye tatizo kubwa kubwa sana. Nakumbuka timu ilitoka kwenda nyanda za juu kusini ya TRA mwaka jana, watu hawatoi risiti hata kidogo, hawatoi. Walipoulizwa wanasema Samia hajatuambia. Mwenzie alikuwa anasema ukinunua toa risiti, ukiuza toa risiti. Sasa huyu hasemi. Sasa kama risiti zinatoka mpaka kwa kauli ya rais, hatuko vizuri. Hatuko vizuri. TRA naomba mjipange vizuri sana. Lakini na mamlaka za serikali za mitaa kule, halmashauri na wengine, mna kila aina ya maofisa kule. Makusanyo hamna.
Makusanyo machache. Kwa niwaombe sana tujipange vizuri huko chini. Kwa upande wa TRA nanyi nawapongeza sana kwa kutuwezesha kufikia hatua hii, pamoja na kuwa tumeunda tume ambayo inaanza kazi yake leo kwenu kukusanya kodi, kutoa elimu ya mlipa kodi na kuimarisha ulipaji wa kodi kwa hiari. Hiyo ni kazi iendelee, haina kusimama kwa sababu kuna tume, hapana. Nyinyi kazi iendelee. Nataka kusoma figures nzuri zaidi mwezi unaokuja. Sasa nihitimishe kwa kuwashukuru tena wajumbe wa tume kwa kukubali kutekeleza jukumu hili, na niwatakie kila la heri kwenye kutekeleza jukumu hili. Lakini pia niwashukuru wote mliokuja kwenye shughuli yetu ya leo kuzindua tume hii, na mmefanya hivyo kwamba hili ni jambo la kitaifa, hili ni jambo la baadaye kwa taifa letu. Baada ya kusema hayo, sasa nayo furaha kubwa kutamka kuwa Tume ya Rais ya kufanya tathmini ya mfumo wa kodi sasa imezinduliwa rasmi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa hotuba. Na hapa ndivyo tunafikia mwisho wa ratiba yetu ya leo. Ila kwa kuhitimisha ratiba hii, Mheshimiwa Rais, tunaweza kuketi tafadhali ndugu viongozi. Kwa kuhitimisha ratiba hii, Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako, tutakuwa na picha, na picha ya kwanza itahusu wajumbe waliokaa meza kuu, mstari huu wa kwanza. Alafu baada ya hapo watafata wajumbe ambao leo umewateua kwenye tume hii ya Rais ya maboresho ya kodi na secretariat, na viongozi watakaofuata baada ya hiyo tuna mawaziri, makatibu wakuu, viongozi wa vyama vya siasa na vile vile wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Basi tunaomba tujiandae kwa ajili ya picha hiyo ambayo tutaipiga hapo nje. Asanteni sana wote kwa kuhudhuria shughuli hii. Ndugu viongozi, tukiongozwa na Waziri Mkuu, naomba tujiandae kwa picha hapo nje. Karibuni sana.
Muungano ulianza kwenye uumbaji wa Mungu. Ardhi mwenzake mchanga na miamba, mti na mti msitu, mtu na mtu familia, familia na familia ukoo, ukoo na ukoo, jamii kubwa ya Tanzania.
Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na viongozi wote, karibuni.